Ah, shwari kabisa.
Simba Day imefana.
Tupo katika kilele cha Simba Day hapo unavyoona, tupo live katika uwanja wa Taifa. Mabango ni mengi sana, mashabiki wa Simba wameitika, kwa kila kitu kinaenda vizuri katika uwanja wa Taifa.
Natarajia kucheza mechi dhidi ya Dynamo, Power Dynamo.
Of course mechi ipo dhidi ya Power Dynamo, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Zambia. Nadhani ratiba zinavyozidi kuendelea humo ndani sasa hivi ni show kwa wasanii, lakini mechi kama mechi nahisi itapigwa kwenye mishale ya jioni, kama sio saa 12 basi saa 1.
Unatarajia nini kwenye mechi hii?
Okay, kikubwa katika mechi hii, hizi ni mechi za kutambulisha wachezaji, ni mechi za mwalimu kuangalia kikosi, kujua katika msimu unaokuja aanze na nani, amalizie na nani, kuangalia ni mifumo ipi mizuri ambayo anaweza kuitumia kutokana na wachezaji wake. Ukiangalia Simba msimu huu imesajili Robertinho, atakuwa na kikosi kikubwa sana. Kwa hiyo leo ni siku maalum ya kuangalia kikosi chake na kuangalia msimu ujao anaweza kaanza na nani au akaanza na mfumo upi. Kwa hiyo kwa Simba leo hawaangalii sana matokeo, matokeo sio kitu sahihi kwao. Kwao Robertinho ni kukata daftari na peni kuangalia ni mfumo upi ambao atautumia katika msimu unaokuja. Kutokana na mechi hii, basi anaweza akapata kitu au mwanzo wa kujua msimu unaokuja aanze na wachezaji gani au aanze na mfumo gani.
Turejee hapa kwenye mlinda mlango wa Simba Sports Club. Jefferson Luis ameonekana na shida. Kwa upande wako unaliwekaje hili?
Of course hizo ni tetesi, lakini hadi sasa hivi hatujaona katika peji yoyote ya Simba au kwa viongozi wote wa Simba kuposti kuhusu changamoto ambazo zilikuwa nazo golikipa Jefferson Luis.
Lakini Ahmed Ally alithibitisha kwamba ni kweli ana majeraha, licha hakuthibitisha kwamba anaondoka ama anabaki, lakini akadai kuna maamuzi yatatolewa kabla ya Simba Day. Simba Day imefika, hakuna lolote ambalo limesikika kuhusiana na golikipa.
Of course kwa sababu sisi wote tupo hapa uwanjani, naamini kinachoendelea uwanjani wote tutaenda kukiona, lakini naamini kabisa Simba wapo katika maandalizi. Kamati ya usajili ya Simba iko vizuri, naamini wana akili timamu, wanajua nini wanaenda kufanya. Kwa hiyo naamini leo hii tutajua mbivu na mbichi kuhusu golikipa Jefferson Luis, lakini hadi hivi tunavyoongea golikipa Jefferson Luis bado ni mali ya Simba, hatujaona thank you aina yoyote kwa golikipa yule, japokuwa tumeona kuna tetesi za magolikipa wa ndani akiwemo golikipa KMC, tumeona magolikipa nje ya nchi, lakini hadi muda huu hatujapata taarifa zozote za golikipa mpya kuingia au kupata thank you golikipa Jefferson Luis.
Turejee hapa, Simba wanakwenda siku yao ya kilele, Simba Day. Hawana walinda milango muhimu, hawana Aishi Manula ambaye alikuwa na majeraha, hawana Beno Kakolanya ambaye ametoka ameenda kule Singida Fountain Gate, halafu Ali Salim tukisema Ali Salim kidogo ameonekana anafanya makosa mengi sana kwenye eneo la ulinzi wa golini. Unadhani Simba inaweza ikawa ni siku nzuri kwao ama golini kukosekana kwa mtu makini kunaweza kukafanya wapokee goli nyingi?
Of course hicho kitu unachokiongelea ni sahihi. Ukiangalia leo kuna uwezekano mkubwa sana wa asilimia zaidi ya 100 golini kukaa golikipa Ali Salimu. Kweli ameonyesha changamoto za aina nyingi, lakini mimi naamini Ali Salim ndio kipindi chake cha sasa hivi cha kutaka kumhakikishia mwalimu kwamba anaweza. Ni kipindi ambacho anapata fursa. Tazama golikipa namba 1 ana injury, golikipa namba 2 Jefferson Luis ana injury. Kwa hiyo hichi ni kipindi chake cha Ali Salim kuonesha ulimwengu, kuonesha wana Simba zile gloves ambazo wanazivaa katika ile milingoti mitatu ndani ya Simba, afanye kitu. Sina uhakika sana kama itakuwa ni siku mbaya kwa wana Simba kutokana na golikipa ambaye yupo, kwa sababu kama nilivyosema, hii sio mechi ya ushindani. Hakuna anachogombania katika klabu bingwa, hakuna anachogombania kwenye ligi, ni mechi ambayo ya kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo naamini hata golikipa Ali Salim hatakuwa na pressure sana, ni siku ambayo ataenjoy soka na kuona burudani katika kikosi chake.
Kwa tetesi hizi ambazo tumezipata kwamba Simba Sports Club kuna magolikipa kutoka hapa Tanzania wanawatafuta, wengine pia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Unadhani hao huu muda ambao Simba Sports Club unawatosha wao kupata golikipa sahihi?
Siwezi kusema kama ni muda sahihi ambao unawatosha, kwa sababu ukiangalia ndani ya uwanja sehemu muhimu namba 1 ni sehemu ya golini. Timu yoyote duniani ikiwa na golikipa mbovu, basi automatically lazima itakuwa na matokeo mabaya. Kwa hiyo sio kipindi chepesi sana kwa Simba. Simba wanapita kipindi kigumu, kwa sababu ukizingatia usajili wa golikipa ni usajili ambao unahitaji umakini wa hali ya juu, ni usajili ambao unahitaji umchukue mchezaji ambaye unamwamini kwa asilimia 100, sio mchezaji wa clip za YouTube au Instagram. Ni mchezaji ambaye inabidi uone performance yake akiwa uwanjani. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwa Simba, wanapitia kipindi cha mpito, lakini naamini wakikaa wakitulia, kamati ya usajili wa Simba inaweza ikaja kufanya kitu kikubwa katika msimu unaokuja au Januari wa msimu huu unaoanza.
Unadhani Ali Salim anaweza akawasaidia Simba Sports Club muweze kuchukua ngao ya jamii?
Of course anaweza. Nisimbeze sana Ali Salim kutokana na Ali Salim msimu uliopita amedaka mechi nyingi. Tumeona mechi ya Wydad Casablanca nyumbani na ugenini amedaka, na katika mechi za nyumbani na ugenini Ali Salim ameruhusu goli moja tu ambao amefungwa katika uwanja wa Mohamed wa tano. Tumeona Ali Salim amedaka katika mechi ya Azam nusu finali Confederation. Kwa hiyo ni golikipa ambaye kadri siku zinavyozidi kwenda nafasi inazidi kukua, anazidi kujiamini. Naamini kama akiendelea kuaminiwa, akiendelea kujiongoza vizuri katika maadili ya golikipa, kuna kitu atakifanya ndani ya Simba na naamini anaweza akajihakikishia vile vile namba.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na golikipa?
Okay, naambia tu mashabiki wasiwe na pressure sana, mashabiki watulie, ukizingatia Simba imefanya usajili mkubwa sana tu, sio kwamba ni golikipa tu. Tazama, Simba imemleta Fabrice Luamba Ngoma, Simba imemrudisha Luis Jose Miquissone, Simba imemleta Onana, Simba imemleta Kramo, Simba imefanya usajili wa watu wakubwa sana. Kwa hiyo kitendo cha golikipa kuwa na sitofahamu isiwasili mashabiki wa Simba, isiweke katika pressure, watulie, kwa sababu kama viongozi wamefanya nguvu kubwa kuwaleta wachezaji wakubwa namna hiyo kama Luis Jose Miquissone, basi ni rahisi kwa kuleta golikipa mzuri na Simba wakawa katika hali nzuri na kutokuwa na pressure aina yoyote.
Turejee hapa kuhusiana na swala la line up ya ulinzi. Simba wengi wamekuwa wanaamini kwa Ali Salim kutokana na ulinzi ambao wanao pale, wana Che Malone, wana Onyango, wana Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Unadhani hawa wanatosha kabisa kumlinda vizuri Ali Salim asiruhusu nyavu zake kutikiswa?
Yes, nachoamini mimi katika msimu ambao Simba itakuwa na beki bora sana basi ni msimu huu. Tumeona Shomari Kapombe katika ubora wake anaendelea ndani ya Simba, tumeona Shabalala anaendelea ndani ya Simba, tumeona usajili wa MVP beki bora msimu uliopita katika ligi ya Kameruni, Che Malone ameingia ndani ya Simba. Kwa hiyo naamini combination kati ya Che Malone na Inonga na Shabalala na Kapombe, naamini italeta kitu kizuri ndani ya Simba, na naamini ni ukuta sahihi wa kumlinda Ali Salim, japokuwa Ali Salim mwenyewe inabidi awe makini, aongeze kiwango, sio tu swala kwa kutegemea mabeki. Yeye mwenyewe performance yake, ubora wake katika saves, katika kujilinda, katika kuanzisha mashambulizi na katika kuwapanga mabeki wake inabidi awe bora zaidi.
Tukirejea kwa Ali Salim hapo hapo, magolikipa wengi ambao wanafanya vizuri ama mfumo mpya wa magolikipa ni kuanzisha mashambulizi wakiwa golini. Yaani golikipa awe na uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuanzia golini. Kama sifa hiyo anayo Jefferson Luis, lakini Ali Salim hana hiyo sifa. Unadhani Ali Salim atafaa kwenye michuano ya kimataifa?
Okay, kama ulivyosema modern football sasa hivi inahitaji golikipa ndio anzishe mashambulizi. Yaani mashambulizi ya timu ya aina yoyote yanaanza miguuni mwa golikipa. Bado Ali Salim sio mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini naamini uzuri wa golikipa au swala la kuanzisha mashambulizi magolikipa wanatengenezwa. Naamini Robertinho au kocha magolikipa wa Simba ana kazi kubwa ya kukaa na kijana na kumwelekeza jinsi modern football inavyohitaji. Naamini Ali Salim akielekezwa na akitulizwa na akipewa mawazo sahihi na akipewa mfumo sahihi wa golikipa jinsi gani ya kuanzisha mashambulizi, naamini kuna kitu atakifanya, ukizingatia bado mdogo, yupo katika kipindi cha kujifunza.
Tunashukuru na asante mpaka wakati mwingine.
Nashukuru sana, nashukuru sana.